Zombi pamoja na Kizibu washakuja.
Na Zombi na Kizibu wamekuja mshikaji, sema wamekuja mara nyingi hapa na hawajawapata.
Da. Sasa mwanangu, tumepoteza wateja kibao sasa hizi.
Sikia Chodo. Mimi na wazo babu. Inabidi tuende kwa mwanetu speaker mwanangu atudhamini. Lita hizo. Hatuna msingi mwanangu, tuko pecha lolo. Wewe mwenyewe unaelewa nini?
Ah, mwanangu ndo mimi nakukubali hapo kwa sababu uhakika, kwa sababu sasa hizi pa kuanzia ni hapo hapo, kwa sababu jamaa anatuamini sana.
Tuko pecha lolo babu.
Hatujai kumwangusha.
Hey.
Oya, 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 oya.
Oya.
Oya mwanangu.
Hii hapa hizi popo.
Sana.
Hii hapa hizi steni.
Hiyo.
Hii hapa mwanangu chodo.
Dua mwanangu.
Oya sana.
Au sio?
Baridi.
Mwanangu sana mmetoka.
Oya.
Sema mwanangu nyewe kama wachawi. Imekuwaje mmetoka wenzangu?
Yaani tulikuwa tunazungumzia sasa hivi.
Oya, kwani ilikuwaje huko wanangu?
Ule mchongo unaonekana askari walikuwa wanajua.
Ni kweli wanangu, maana yeye tumejaa mle ndichi mwanangu. Tukasikia tutakosikia majina watoke nje.
Na tulijua kabisa tutabaki.
Bora dakia mwanangu.
Sasa nani alianzisha story?
Oya, kwani vipi tena?
Mimi ndo nilianza kuongea kabisa.
Ah, basi simulia wewe, unajua kusimulia sana. Simulia mwenyewe.
Watani wa jadi.
Basi unaambiwa tu ile tumeingia tu tukasikia watakaoitwa watoke nje. Wakaanza kuitwa mwanangu. Itwa mmoja mmoja. Kaitwa wa kwanza, kaitwa wa pili, kaitwa wa tatu, mara tukasikia Rajabu Huseni. Mara ya kwanza. Mara ya pili Rajabu Huseni, mara ya tatu. Nikamwona Popo mwanangu. Nikashangaa mwanangu. Tangu lini huyu jamaa Rajabu Huseni?
Mambo katoka. Simu zako na waja shingo haya. Rajabu Hussein ndo mimi bwana.
Acha.
Lakini tunajua hata mipango mwanangu.
Vipi mzee mwenzetu?
Anakubali. Sipingi.
Umenikubali.
Naweza nikakupinga mimi?
Ah.
Au sio? Haipingwi man.
Sema wanangu mmecheza kama prison break yani.
Ala tumemisi.
Unaona eh?
Eh.
Kiukweli.
Wakali hawa.
Mtumisi au sio?
Kweli.
Sasa kwenye prison break pale ndo kuna mmoja pale.
Sema si wenyewe hatujaona kitambo.
Sasa ndo kuna mmoja wenu wenyewe pale.
Vipi dogo, una peace hapa mdogo wangu, I'm very lost man.
Niga hapa tuingia mtaani. Sasa unajua kutembea nao mwenyewe ni majanga, nikaona kama wenzangu mmeisha mwenyewe sasa kubumiana nao akanisati. Mtaani dua tunaishi.
Dogo,
Stop
Nitamuua huyu baba.
hatuna msingi mwanangu, msingi hatuna kabisa, yani mzigo hatuna. Picha lolo babu.
Lakini Popo, si tushazungumza la kufanya.
Hiyo dogo labda ana dosho kidogo tu atuboost ili brother zake hapa nini.
Mna nini sasa? Mimi mwenyewe ndo naingia kusangalai hapo na mchizi wangu, tunakutana naye mbele, chochote chake si chetu. Au sio?
Sio dogo hujaacha baba yako dogo, nakukubali mdogo wangu.
Taachaje sasa mtaishije hapa mjini? Mjini huko.
Wewe ndio ninja wanangu.
Oya, uhakika basi.
Oa.
Ah, okay, barida. Si bado tutapiga piga story.
Au sio?
Ila wanangu tomorrow ambio wana mwanangu chimbo tayari ishawaka mwanangu.
Ila wateja si unajua.
Usijali mwanangu, kama kawa. Yaani hiyo sheria haipingwi wala nini.
Bongo mwanangu chote.
Ah, uhakika, uhakika.
Au unasemaje?
Mwanangu.
Oa, hiyo imefika kwa pikipiki posta.
Kuanzia kesho mwanangu mizigo kama yote au si?
Imefika kwa pikipiki posta.
Haipingwi.
Jeff?
Yeye nashindwa kuamini kabisa.
Yule haitwi Jeff, anaitwa Afande Boniface. Na hana muda mrefu tangu amefika hapa.
Boni?
Yeah. Natoka amefika hapa Tunduma hana muda mrefu. Kwa muda ambao ameweza kuishi hapa, sidhani kama anaweza kutengeneza mahusiano na mwanamke aina yoyote yule. Kwani umefahamiana naye wapi?
Mimi nimefahamiana naye Mbeya. Mimi naitwa Anita, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Ukipenda unaweza kuita Jeff.
Nashukuru kufahamu.
Nami pia.
Tunakaribia kufika nyumbani, sio mbali sana.
Okay. Kumbe unaishi maeneo jirani tu. Vizuri.
Hatuwezi kubadilishana mawasiliano.
Wala usijali.
Sawa, asante.
Sawa.
Asante.
Okay.
Alafu pia nashukuru siku ile umenisaidia mkoba.
Usijali, sisi kama jeshi la polisi ni wajibu wetu Kulinda raia pamoja na mali zake. Kwa hiyo usijali, tuko pamoja.
Shukrani sana.
Da. Pole sana. Lakini kwa kufanya hivyo Boni, si kwamba hakupendi. Hapana. Sema kulingana na kazi ambayo anayo hapo mbele ndio inayosababisha kukatae. Cha kufanya wewe kesho mchana njoo pale kazini ili niweze kukupa mrejesho.
Sawa.
Sawa.